Moto moto, sema kwa Yesu raha. Makofi na vigelegele vingi kwa babu. Babu, babu, babu anakuja, babu. Babu, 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 babu anakuja, babu anatetemeka babu. Yaani kwamba ongeza tena makofi mengi na vigelegele kwa babu wa jijini kutoka Mbeya. Yaani amekula viazi vingi mpaka anatetemeka. Ongeza tena makofi mengi na vigelegele kwa Yesu aliyoviweka viazi vitamu vya chips kule Mbeya. Studio, lete babu aseme anasema nini. Haleluya.
Kuku wako utakula mwenyewe. Degree ya Yesu sio bahati, ni kamili. Fanya uchukue fomu ndugu yangu. Fomu za shule ya Yesu zinapatikana bure, na fomu hizo popote zinapatikana. Yesu anataka uwe mwanafunzi wake. Degree bila elimu, Yesu ni kazi bure. Oh, shule,
Vigogo visigike, lakini kwa sababu ladha.
Jioni leo ni nafasi kubwa muhimu yako mwanadamu kujiweka tayari kumpokea Yesu afanyike Bwana Mwokozi wa maisha yako. Funika macho yako, mlete tena mchungaji Elias, amlete mhubiri kwa maombi.
Tuombe. Baba yetu, asante. Saa nyingine tena imefika, watoto wako tumekusanyika katika viwanja hivi. Wewe ni mfalme wa falme zote za dunia. Wokovu na uponyaji na nguvu ziko na wewe. Kila aliyefika kwenye viwanja hivi unaujua moyo wake na mahitaji yake, na kwa sababu ulidhihirishwa ukafa ukafufuka ili kutenda mambo makuu hata leo. Maana uhai siku zote tunaadhimisha kufufuka kwako, kuteswa na kufufuka na kudhihirisha uwezo wa uzima juu ya maisha yetu. Tupokee uzima wa rohoni, uzima wa mwilini na uzima katika uchumi wetu. Na kwa sababu upo umedhihirika katika mambo makuu, na sisi tumekuja tupokee matokeo ya kufa na kufufuka kwako. Wale ambao walikuwa wamekufa katika mambo ya roho na mwili, Bwana ukayafufue jioni ya leo. Na kwa sababu kila aliyefika hapa ataamini na anaamini ya kwamba utatenda mambo makubwa, onekana ukiokoa na kuponya katika viwanja hivi. Kutana na mama huyu na baba huyu na kijana na kila aliyekanyaga kwenye viwanja hivi. Bwana, usimwache kuondoka na tabu zake, maana ukasema njoni kwangu nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, ukaahidi kupumzisha watu. Ukampumzisha mama huyu, ukampumzisha baba na kijana huyu. Yatosha alivyoteseka, nami kwa mamlaka uliyonipa ninamkamata ile mkuu wa giza, mashetani wa rangi zote walio kinyume na watu wako, ninawateketeza kwa moto. Nikaachilia nguvu ya kufufuka kwako ikatembee katika viwanja hivi, ukasafisha kwa miali ya moto kila kazi zote za shetani, roho za magonjwa, dhambi, uharibifu aina yeyote na kazi za shetani hazina fungu kwenye viwanja hivi, katika jina la Yesu aliye hai. Wote tuseme amen iliyo hai. Chapia Yesu makofi tena.
Haleluya. Haleluya. Kama unayo amani, punga mkono wako, mpige Yesu makofi ya shangwe na furaha. Haleluya. Yes, Mungu wetu ni mwema. Leo tena ametupa nafasi kuweza kuwepo katika dari ya dunia na kuwepo katika viwanja hivi. Unaweza kunisaidia kumsalimia jirani yako, mwambie mhubiri na kusalimia. Ujambo? Anasemaje? Jambo vizuri kabisa. Pigie Yesu makofi ya shangwe na furaha kabisa kabisa. Haleluya. Leo ni siku nyingine tena Bwana Mungu ametupatia. Ni siku ya baraka ya amani tele kabisa. Haleluya. Kwa majina yangu, kwa wale ambao walisahau au hawajaja jana, mimi naitwa Pastor Daniel Nchimbi. Haleluya. Nimesimama hapa tena kwa uwezo wa Bwana, nataka nikuletee maneno ya Mungu jioni ya leo. Haleluya. Lakini inawezekana upo hapa, huwa unapenda kufuatilia mambo ya Injili kupitia mitandao ya kijamii, nasi hatumo nyuma. Kama yuko mtu nyumbani sasa hivi hajafika, unaweza kumwambia atufuatilie kupitia EAGT Mlimwa West Facebook Live, mahubiri anayapata. Lakini wakati mwingine wowote ukihitaji kufuatilia mafundisho yangu popote, andika Pastor Nchimbi Daniel, unanipata Facebook, Instagram, TikTok, YouTube. Haleluya. Fungua kitabu cha Yohana sura ya 5 mstari mmoja tu wa 7. Biblia inasema yule mgonjwa akamjibu, Bwana, Mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Hebu sema, mimi sina mtu. Sema mimi sina mtu. Sema tena, mimi sina mtu. Haleluya tena. Neno mimi sina mtu ni neno ambalo limekuwa popular liawali wa sana mwenze hai, limekuwa kubwa duniani. Kwa nini? Kila mmoja anasema mimi sina mtu. Kama anatafuta kazi anasema unajua nimekosa kazi kwa sababu sina mtu. Haleluya. Ana apply chuo, chuo kinagoma, kimuuliza vipi, sikupata connection. Ajabu ni kwamba mwingine anasema nataka kuolewa au nataka kuoa, vipi bwana woi? Sina mtu. Hello. Unaweza ukanipungia mkono kwa mbali? Hello. Sina mtu ni janga la taifa, ni janga la dunia. Wafalme makubwa, maraisi, wanasiasa wanalia. Ameshindwa kupata kura za kutosha, anasema sikuwa na mtu. Unajua, sikiliza, kwa kweli dunia inahitaji kila mmoja awe na mtu wa kumsaidia. Hata wewe hapo umekaa hapo unamhitaji mtu. Mwambie mwenzako, wewe unamhitaji mtu, unajua. Kama ni mtoto anamhitaji mzazi. Kama ni mke anamhitaji mume. Kama ni mume anamhitaji mke. Haleluya! Haleluya! Kama ni mshirika anahitaji mchungaji. Sina mtu limekuwa janga. Na kwa kweli watu wanalia, watu wanahangaika kutafuta watu wa kuwasaidia na wamekosa. Mtu bahati mbaya akishakosa anaanza kulia. Na kwa kweli kilio chake ni cha kweli, kwa sababu hana mtu. Sasa afanyeje? Haleluya. Leo ukienda hospitalini unaumwa, umezidiwa. Haleluya, haleluya. Unatamani daktari akutie moyo, anakuambia kwa kweli ugonjwa huu utakufa kabisa. Nini? Hana mtu. Mtu anahitaji mtu mwingine wa kumsaidia. Haleluya, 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 haleluya. Nisikie amina, haleluya. Wakati fulani mama mmoja akajifungua mtoto. Mtoto yule akakua, toka akiwa mdogo akawa kilema, akawa kitewe. Bahati mbaya akaparalyze, paralysis ikamshika. Haleluya. Akawa hawezi, akawa wa kulala tu, haoni, hainuki, hafanyi nini, amekuwa kama mkufu. Bahati nzuri, ndugu na wazazi wakamchukua yule bwana wakampeleka sehemu moja kule
Chemka wamtupie, kwa sababu katika birika hilo lilikuwa maji yakichemka. Mtu wa kwanza anayetupa kwenye maji anapata uponyaji, kwa sababu malaika wa Bwana hushuka humo, na kama akishuka anayatibua maji, alafu wa kwanza kuingia anakuwa mzima. Na huyu naye wakamlaza pembeni. Sikiliza. Haleluya, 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 haleluya. Kijana akakaa, miaka ikaenda, amefika miaka 38 hajapona. Sikiliza, huyu jamaa hakupona sio kwa sababu muujiza wake haukuwepo, ulikuwepo, ila walikuwa wanamuwahi. Kuna watu wana kiherehere kwenye kuwahi. Wewe ukileta utani tu wamekuovertake. Huyu bwana wakawa wanamuovertake, ndugu zake wakakata tamaa, wakakaa kando. Haleluya! Kama waliokatia tamaa ndugu zako, wamekuambia ugonjwa utapona, wanakusubiria ufe. Sikiliza Bwana, yuko mtu leo hapa. Haleluya! Yeye atasimama na wewe. Haleluya! Yeye ana muujiza wako. Sidhani kama naongea na watu. Haleluya! Namna gani bana? Mbona wanivunja moyo? Nahitaji mtu wa kunitia moyo na mie. Piga kelele, sema amina kubwa. Haleluya! Wewe, hakuna kitu kitamu kama injili bwana. Injili inaingia kama mifupani, inatia afya. Haleluya! Injili inapohubiriwa watu wanalala sawa sawa, inapohubiriwa watu wanapata afya. Haleluya! Ilipopita miaka 38, yes. Hello. Do you enjoy? Una enjoy? Yes, hapa ni amani tupu. Yesu yuko enzini, ameketi mwanaume anatutazama jioni ya leo. Haleluya. Yesu. Biblia inasema kwenye kitabu cha Yohana hiyo hiyo sura ya 5. Basi Yesu naye akashika njia kwenda Yerusalemu kwenye kuadhimisha sikukuu. Haleluya. Aliposhika njia, tayari mbingu zimemwambia kuna mwanaume anateseka, amekaa miaka 38, nenda. Akapita katika mlango wa kondoo. Sikiliza, palikuwa na malango karibu 12 katika mji wa Yerusalemu. Na katika milango ile yalikuwa na majina yake. Palikuwa na mlango unaitwa mlango wa mavi. Palikuwa na mlango unaitwa mlango wa farasi. Palikuwa na mlango unaitwa mlango wa kondoo. Kulikuwa na mlango unaitwa mlango wa mfalme. Haleluya. Yesu akapita wa kondoo. Alipofika palikuwa na birika. Sikiliza, Kiswahili chetu kinasema birika, lakini leo tunaweza kusema ilikuwa kama swimming pool. Hello. Haleluya. Hey. Unapofika kwenye injili unapata elimu zote. Haleluya. Leo tunaweza kusema swimming pool, wengine wajui wagogo. Tunaweza kusema palikuwa kotea bwawa. Orokusaka tiba iteka kibedu. Haleluya. Yesu akapita hapo. Tu. Hii. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Alipofika akakuta wagonjwa, jamii kubwa ya wagonjwa wamekaa katika tao. Tao ni nini? Tao ilikuwa kama vile kibanda fulani cha watu kukaa wakisubiri jua lipoe, na wale wagonjwa walikuwa wanakaa hapo kupata starehe kidogo. Sema yes. Sema yes. Lift up mkono wako. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. Yesu alipomkuta mgonjwa alimuuliza neno dogo sana.
Dogo dogo, hebu sema dogo. Akamuuliza, je, wataka kuwa mzima? Muulize jirani yeo, je, wataka kuwa mzima? Muulize tena, je, wataka kuwa mzima? Hey, unajua swali hili ni swali tata. Jamaa yakaanza ganula, akaanza kujiweka wazi sasa baba wake. Unajua bwana, mimi sina mtu. Kila wakati ninapotaka maji yakitibuliwa ili niingie, mtu mwingine ananiwahi. Ameulizwa swali dogo, je, unataka kuwa mzima? Ilibidi asemeje jamani? Hapana, bado sijasikia. Ilibidi asemeje? Hebu sema tena, ilibidi asemeje? Anaanza kuongea maneno mengi. Waswahili wanasema anaupiga mwingi. Haleluya! Pastori anasema akaanza kupiga mwingi. Unajua baba, mimi sina mtu. Kila unapokuja wengine waniwahi. Ndio maana nimekaa. Yesu anamuuliza, unataka kuwa mzima? Yesu akasema jamaa huyu nikiendelea kumuuliza ataniuzi. Akiniuzi sitamponya. Kwa hiyo we beba godoro nenda. Ninalinga nuruni mwake Bwana Yesu, linga nuruni mwake, ninalinga nuruni mwake Bwana Yesu. Ah, ninalinga nuruni mwake Bwana Yesu, ninalinga, ninalinga. Haleluya! Yesu anamwambia beba godoro nenda. Kwisha. Kama kawaida, kama kawaida. Kwisha. Jamaa kulaza damu babu. Hey, haleluya! Yakama yenu sana ligodoro, yakama yote ya ndio. Haleluya! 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 Beba godoro lako nenda. Wewe. Bahati nzuri siku ile ilikuwa siku ya Sabato. Na Sabato na masharti karibu 300 na ngapi. Sharti la kwanza kwanza kabisa katika hiyo orodha ilikuwa hakuna kubeba mzigo. Haleluya! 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 Sharti namba moja, hakuna kubeba mzigo. Sikiliza, ilikuwa ni sheria, hata pini. Si unajua saa nyingine labda umefunga suruali alafu imekuwa shida, uko sola ngai pini naye aliyekonjeleza, ilikuwa inaitwa mzigo. Ukikamata unapigwa mawe mpaka unakufa. Jamaa alipoambiwa beba godoro, sola nyingo, beba nyingo, haleluya. Yakamaliza sola nyingo, yakataja mchanya, kwanza kuibada kuko. Yaani kule kule mpaka anakataza, yeye kabeba nyingo kaingia nayo kanisani. Haleluya! Piga kelele, sema Yesu. Yesu akiingia kwako, nakwambia mambo yanabadilika, hali inabadilika, mahesabu yanabadilika, kila kitu kinageuka. Jamaa kaingia kanisani. Oh, we makuhani akamwambia we vipi unabeba we, haujui ni mwiko kubeba godoro. Akasema msinisumbue nyie. Sasa nimekaa miaka 38 alafu we kuko we. Mimi sina mtu, mwambie basi sina mtu mimi. Huyu mgonjwa. Haleluya. Haleluya. Yesu anakuuliza, je, shida yako ni nini? Acha kujieleza sana. Wakati mwingine sema tu Bwana nataka kupona.
Bwana atakujilia pale ulipo. Haleluya! Haleluya. Mwangalie jirani yako, mwambie wewe una mtu kweli wewe? Muulize kwa bashasha, yani usimnunie. Kuna mtu?
Wina munthu ade nina mnyaulanga.
Haleluya. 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 Wengine kama ni wanafunzi huko mavioni ndo balaa vioni kwa jamani. Yaani mzee amekanyaga msuli, amekanyaga msuli, amekanyaga msuli, msuli umegoma mzee. Pepa hilo hapo. Anaanza kumtafuta lecture, lecture, lecture. Lecture nitazame, niangalie vizuri lecture. Lecture naye kamzingua, kamwambia leta. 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 Sasa mimi siwezi kukuletea. Ah, ulete. Unakutana na sifuri mtihani. Unasema jamani, mwalimu ameniumiza. Nini? Umekosa mtu. Mfanye Yesu kuwa Bwana wako. Mfanye Yesu kuwa mtu wako. Mfanye Yesu leo. Yeye akutetee. Sikiliza, yeye ndio tegemezi. Yesu, kwa nini leo tunamuita mtetezi? Biblia ukisoma kwenye kitabu kile cha Mathayo sura ya 28, 27 mwishoni na 28 mwanzoni, inaeleza habari ya ajabu kidogo. Yesu akasulubiwa, akawambwa mtini. Alipomaliza kuwambwa mtini, Biblia inasema Yesu akafa. Alipokufa Yesu, haleluya, alipokufa Yesu, bwana mmoja, nafikiri ni Yusufu Arimathaya, akaomba mwili wa Yesu. Biblia inasema maana naye alikuwa mwanafunzi wa Yesu. Haleluya. Na huyu bwana alikuwa tajiri. Akaomba mwili wa Yesu, wakampatia. Akauzonga kwenye sanda, akauweka kwenye kaburi jipya, akauzika. Haleluya. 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 Nataka nikuonyeshe kwa nini Yesu ndio wa kutegemewa. Nataka nikwambie kwa nini Yesu ndio wa kutegemewa. Nataka kuambia. Haleluya. Nataka nikwambie kwa nini Yesu wa kutegemewa. Watu wametegemea mali zao, mali haikupeleke popote ndugu yangu. Haitakupeleka. Unaweza ukatembea ukajitanua mzee, ukajimwamba sana, ukajikubali, ukasema mimi ndo mimi. Sawa, ni wewe. Hiyo ni hapa hapa. Wajanja tunakuwa na Yesu, tunakuwa na pesa na akili kichwani. Haleluya. Haleluya. Hatui na pesa tu, tunakuwa na pesa, akili na Yesu tunayo. Piga Yesu makofi ya shangwe na furaha. Haleluya. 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 Yesu akazikwa. Biblia inasema siku ya pili tu wale waliomsulubisha Yesu na kumuua wakaenda kwa Pilato. Nani mzee Pilato? Yule mjanja. Yule semeni vizuri, yule nani? Sisema. Alisema hivi, siku ya tatu akafufuka. Kwa hiyo tupe askari tukalinde kaburi. Umeona? Wanamwomba Pilato awape askari. Pilato akawajibu chibebe chibebe. Akawajibu nini? Chibebe. Akawajibu kwa dhiaka. Akamwambia nyie kwani hamna askari? Akasema nendeni mkamlinde wenyewe. Nini? Yaani Pilato, yaani kitendo cha kumhukumu Yesu alikataa. Kwa hiyo hata kulinda kaburi akasema Yesu na askari si mwende mkalinde. Wakatoka mkuku mkuku.
Wakaenda kwa wale maaskari, wakakoki viaskari uchwala. Askari nini? Uchwala. Ingawaje katika taifa lile askari wale walikuwa wakusifiwa, wakutegemewa, walikuwa wakitokea watu wanatawanyika wenyewe, ni hatari. Lakini kwa Mungu ni uchwala. Hey, haleluya! Kwa Mungu ni uchwala. Hey, dada, mi utubi chwala. Wakalinda kaburi. Tena Biblia inasema wakatia na muhuri. Muhuri ni ishara ya kwamba hapa moto usiguse. Haleluya, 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 haleluya. Wakalinda kaburi siku ya kwanza, ya pili, siku ya tatu Biblia inasema katika mapambazuko ya kupambazukia siku ya kwanza. Wawe. Yani hebu sema hey. Yaani ndugu yangu wewe, mapambazuko ya siku ya kwanza ya juma. Hey. Yesu sikalala kule ndani sikafariki. Umeona? Sikafariki. Bwana, mimi sielewi kufufuka, sijui unaanziaje. Ila wewe umewahi kufufuka? Yaani sielewi Yesu sio alitikisa kichwa, sio mkono, we, hebu sema we. Ah, we. Hata mimi hapa nakimbia we. Kaa. Haleluya! Ah, we mwanaume Yesu bwana we. Ha. Ha. Ndio maana sisi wenyewe tunasema Yesu ni kaka yetu bwana we. Hey. Sio mzee alitikisa sikio, sio kichwa, sio mguu. We. Hebu mwambie mwenzio we. Wewe. Biblia inasema ilitokea nini? Tetemeko la ardhi. Unajua mimi toka nimezaliwa mpaka leo sijawahi kuona tetemeko lenyewe. Nimewahi kusikia tu eti tetemeko lilidumu kwa sekunde 5. Sasa lile la Yesu sielewi lilidumu dakika ngapi. Kuna matetemeko yanaitwa Makatrina huko, manini masunami huko. Sawa, mimi nataka jifananishe sijui na tsunami, sielewi, sijui na Katrina, sijui. Wakati huo mwanaume kafanya tu. Hey, haleluya! Wewe Bwana wewe, haleluya! Haleluya, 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 haleluya. Hata usiposhangilia sawa tu. Haleluya, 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 haleluya. Yesu akatikisa tu tu tu. Wow. Biblia inasema malaika wa Bwana wakashuka. Sikiliza, Yesu anapotajwa akijitikisa, chichichi, akitikisika, mbingu nzima inasimama. Nini mzee? Sema. Hey! Hey, haleluya! Shika tu. Malaika wakashuka. Waliposhuka wakatachi jiwe. Yeah. Wakagusa. Sikiliza bwana, kama pozi malaika wana haja kuhangaika sana. Wakagusa jiwe ta. Hey! Hey! Jiwe likajipiga ta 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 ta. Yo. Haleluya. Walinzi baba, wale makamanda chali. Biblia inasema wakawa kama wafu. Hai papa, wakawa kama maiti. Juu. Hajakaa sawa mwanaume, akashuka, akakaa juu ya jiwe. Hii baba, baba saka, akakaa mwanaume akisema nataka nikawe mtu katika watu, nikawatoa kwenye mateso, nikawatoa kwenye shida, wasilie tena. Haleluya! Yesu.
Hey, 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 hey. Biblia inasema amelaaniwa mtu yule aliyewategemea wanadamu, awafanyia wanadamu kuwa kinga yake. Haleluya! Maana atakuwa kama fukara nyikani. Haleluya! Haleluya! Acha kuwa fukara, mtumainie Yesu. Acha kuwa fukara, mtumainie Bwana akuvushe. Siku moja, siku moja tu, nikawa namwambia mama mmoja, mama okoka. Okoka. Anambia, hivi wewe kijana, mimi wa kuokoka? Unajua bwana, hakuna pozi huwa linaisha kama mtu akikushusha. Yaani mtu kuna macho fulani akikuangalia hivi unaishiwa nguvu. Sasa mnao wa mama. Na wewe Yesu ni mzuri. Naambia Yesu mzuri mzuri kitu gani? Sasa yule mama alikuwa na kijana wake, alikuwa rafiki yangu sana. Siku moja kwa sababu amemkataa Mungu, ametumainia pesa, ametumainia majirani, ametumainia rafiki zake na hajaokoka. Siku moja akaingia hapo mnadani tu, mnadani hapo. Mnadani si mnapajua hapo juu. Hapo umeona hapo? Sasa hapo mnadani hapo palikuwa na kilabu cha pombe kilikuwa na wiki kwa kweli kipindi hicho. Wazee wa ngada. Wazee wa nini? Ngada. Kwa hiyo kumbe anamkataa Yesu, lakini kuna watu pia wanamtafuta ili wamkomeshe. Sasa siku hiyo akaenda kwenye kilabu cha pombe, kapiga moja moto, moja baridi, kapiga ingine ya moto, ingine ya baridi. Si ile mnakuwa mna share sete kwamba piga piga chukua, alafu anasema mtu mstaarabu, mstaarabu na share kikombe. Ukija nyumbani kwangu eti kikombe naomba kioshe vizuri. Kwenye ngada kule unapiga vizuri tu, mna share midomo tu. Sasa sema mmoja kumbe alificha sumu. Wagogo tunajijua Wagogo eh? Mko huandika sumu mzingucha. Mzinghomba kala. Imezunguka raundi moja, ilipofika ya pili yule mwenye hebu fanya yakamanyira tajira yakampatia jamaa bila kujinani, akapiga kaka kaka kaka.
Hapo unazingua
Amepiga kaka kaka, nikasikia kama nilikuwepo kwenye umbea sasa. Haleluya! Lakini si mtaupenda hivyo hivyo eh? Sawa. Haleluya! Sumu sikakolea. Ilipokolea mimi nahadisiwa sasa, yeye tufanye hivyo sete. Akaanza kugaramuka, jamani nakufa. Tumbo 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 tumbo, nda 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 nda. Umeona eh? Mbona uitiki? Umeona eh? Wakamkimbiza nyumbani. Walipomfikisha nyumbani, bahati nzuri mtoto wake wa kiume alikuwepo, ambaye ndio rafiki yangu. Alipoona hali ya mama mbaya, akapiga simu kwangu. Nchimbi pastor, kimbia njoo. Nikasema nini? Njoo mama anakufa. Niliposikia mama anakufa na watu Nafika nyumbani, majirani kibao hawajawaza hata kumpeleka hospitali. Yaani ndugu yangu, kuna wakati wale unaowaamini wanaweza kukufanyia kitu mpaka mwenyewe utaamini. Hawampeleki hospitali, wamerundikia, jamani, mama fulani anakufa jamani. Nilipofika nikasema yuko wapi? Akalipeleka chumbani. Unajua bwana, chumbani kwenu huwa tuingie, lakini kuna wakati nashangaa tu, mchungaji njoo na huku. Na sisi tunakuja, tunakuja. Haleluya! Mimi nikamwambia nakuja. Nikakuja mpaka ndani kule. Nikaingia mpaka ndani. Nilipofika ndani, mama anapiga miguu, nikasema wewe ngoja. Nikatoka nje. Nikamwambia watu wote tokeni, toka, toka nje, toka nje. Mama anakora. Nakufa. Mimi maana nilikuwa naogopa ogopa. Sasa hii huyu sasa hii nitaomba kweli nitapona hapa? Nikasema wewe hivyo hivyo. Yesu ataonekana tu hapa. Haleluya. Hata leo ukikubali tu Yesu ataonekana. Umesikia? Umesikia? Mtu mwingine ana shida lakini anaficha shida yake. Sema, watanionaje? Kaa na ugonjwa lako. Nikukomeshe. Na watakuzika. Watu tunapenda kwenye mazishi kuliko hata kwenye kumtibia mtu. Kwenye mazishi mimi nitatoa milioni 1 kwa sababu huyu mgonjwa ni ndugu yangu sana. Ulikuwa wapi kumpa dawa? Ulikuwa wapi? Kaingia. Nilipoona hii shida nikasema mimi nakaa sebuleni. Mungu wangu hana mkono mfupi, anakuja huko huko. Siingii mimi huko. Sikie. Nikanajisika bure. Kaa huko huko mama nakuombea huko. Toka nje wote, kafunga mlango, tukabaki wawili, mama chumbani, mimi sebuleni. Mwenye mtoto kakimbia, mtoto wake kakimbia. Analia tu, mama anakufa, mama anakufa, nitakuwa wapi mimi? Nikaanza maombi, piga maombi, piga maombi, piga maombi. Nikaanza kunena kuku kuku. Wanapata mistari ya kurudi ya kuomba wewe. Wewe. Nikasema wewe. Nilishangaa kama umeme umewaka. Nikasikia kimya. Mama si alikuwa analia. Nikasikia kimya. Hey. Nikasema uko vipi, uko salama kweli huko? Haleluya. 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 Piga Yesu makofi ya shangwe na furaha. Haleluya. Hivi saa ngapi? Niendelee. Haleluya. Naitwa Pastor Nchimbi. Niko nalo hapo. Haleluya. We! Nikasikia kimya. Nikaita Mama Joni. Kimya. Nikaita tena Mama Joni. Nikasikia. Haleluya. Oh, praise jina la Yesu, haleluya. Ah! Nikapiga kelele nikasema, we mama tayari? Akasema ndio. Nikasema jiweke vizuri nije. Unayemkataa Yesu una hasara wewe. Mwenyewe wina ndumo akwe ndumo. Yaani utahangaika mpaka unazikwa. Mpaka kaburi nao litahangaika kaburi lako. Na unakoenda nako unaenda kuhangaika. Mkubali Yesu wewe. Sasa sijui nianzie wapi?
Hebu punga mkono namna hii. Mimi nakushukuru sana baba yetu Daktari Brown. Maana kama huu mkutano usingeuandaa hawa wasingesikia. Toka Ijumaa hawa wahubiri wamepiga hapa. Na bado kuna kesho na kesho kutwa. Nikaingia chumbani. Nikamwambia haya nyewe wote njooni. Waliotolewa nje, wamekaa tu. Huyu na huyu na huyu naye, huyu naye. Ila bahati mbaya siku ile nilikuwa nimeenda mzee, nimevaa ndala, nimevaa t-shirt ya Yanga. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo wakawa yani wananiangalia kama yani ka simple simple hivi. Acha kumchukulia mtu simple simple. Tukiwa na Yesu sisi sio simple. I am not as simple as what you see. I am somebody. Hallelujah. Acha wewe. Nikamwambia njooni. Wakati nimeshatangulia kuangalia, je kweli? Njooni. Mama ndo anajifutafuta. Matemate yamemjia mapuani nini. Anasema hey yani. Hey yani. Nikamwambia sasa vipi okoka? Na dini. Hivi hivi muona eh? Sasa bwana hebu mlee mtu huyu bwana huyu. Atakutana na yani huko atakutanaga huko mbele. Nikamwambia haya inatosha. Wewe si umekataa? Uponyaji huu Yesu amekupa bure, chukua. Haleluya. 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 Sikiliza, Yesu alipofika kwenye ile swimming pool au kisima kile, sio kwamba yule bwana hakuna waliokuwa wapo pamoja naye, lakini walichoka kusubiri, maana miaka 38 sio mchezo. Unaumwa hapo ulipo pale pale, wamekukatia tamaa, madaktari wamesema ugonjwa huu huwa hauponaki. Sikiliza, mponyaji yupo hapa, mponyaji yupo hapa. Nikupe mfano wa mwisho, na huu nautoa kwa sababu wanaoujua wengine wako hapa, washirika wangu wapo. Ni miezi miwili sasa imepita, kama sio mmoja na nusu. Binti mmoja akazidiwa ghafla nyumbani kwake, wakampeleka Benjamin Mkapa hapo. Walipomfikisha wakampeleka ICU. Mimi mtoto wa watu hata ICU yenyewe sijajui. Nikapigiwa simu, niliandikiwa ujumbe, mchungaji, naomba maombi yako, fulani kazidiwa sana, yuko ICU. Ndo laya zile mitandaoni, si ndio? Kumbe amkumbuki. Akaandika ujumbe, nikapiga. Ni nani fulani? Nipeleke kesho. Nikamwambia nipeleke kesho. Sisi tukimpeleka Yesu kokote lazima aonekane. Hapo usipopiga makofi mimi namuelewa mzee wa kazi. Yaani Yesu hakwepeshi. Anachojali tu nani kampeleka. Kuisha babla. Haikatai, haikatoki. Haleluya. Haleluya. Kesho ilipofika kwenye daladala, kutu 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 kutu. Si ndo madaladala zetu, kutu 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 kutu. Yudo.
Tukafika gorofa lift tu. Serikali tamu wewe, serikali tunaipenda ya Mama Samia. Mama Samia safi kabisa. Haleluya. Katujengea hospitali nikafika pale. Waliniona kama kajamaa tu. Hello. Kama kawaida nilikuwa nimevaa tu shati na suruali. Siku hiyo sikuvaa ndala, nilivaa kiatu. Jua kama linaenda hivi. Wanaosema bado, piga Yesu makofi aliye juu. Nikafika mzee. Wakawa yule niliye naye akamwomba nesi, naomba mchungaji aingie. Kwanza akasema naomba niwaangalie, akasema haturuhusu. Akasema kuna mchungaji. Kuna mchungaji. Okay, karibu. Tukavua viatu, tukavaa yale viatu yao. Wakatupa ile magauni ya nani yale. Kama ya manesi yale. Si unajua? Kavaa. Nikambeba na Yesu moyoni. Tukaenda. Pa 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 pa. Tukamkuta nesi anamhudumia mgonjwa. Akasema okay, subirini, sisi watu patani sana na maombi yenu. Hebu ngoja nimalize kazi yangu niwapisheni. Nikasema sawa, maliza uondoke. Unajua unaweza kuangalia kajamaa aka kaliko simama mbele ukasema aka jamaa kataongea nini aka? Fungaga mdomo wewe. Tunambebaga Yesu sisi. Na hapa tunaye. Na leo utamuona. Maana ana hamu sana kusaidie. Ameona umeteseka sana. Na kwa kweli unaliaga sana. Mwingine usiku, mtu mwingine anatamani uje. Leo utalala usingizi. Nilipofika, nikamkuta wamempiga mipira kila kona, yaani mipira. Wale kawekea ule dude. Imeziba mdomo, pua. Wamempiga mrija hapa na huku, vidole vitatu wametia mirija. Mimi nikamwangalia uzuri wa yule dada, sijui alikuwa na dini, sijui hana, sielewi. Yaani kaweka Biblia kwenye nani, kwenye mchagamilo, lakini anaimba anatoa machozi. Nikasema itatoboa kwani? Nikasikia mzee anayekaaga ndani yetu akasema, we useme maneno haya, namponya wewe. Mimi nikadandiepo hapo juu nikasema, mwanamke wewe ni mzima. Haleluya. Haleluya. Nikamwambia mwanamke wewe ni mzima. Tena wewe ni mtumishi wa Bwana. Haleluya. Nikasema Baba wa mbinguni, huyu apone. Amen. Wewe mzee wa siku amesema namponya, wewe unaomba maendeleo kuja nini? Wewe ndio una upako kuliko Yesu. Nikamaliza. Nilipofika kanisani nikamwambia nyinyi ndugu zangu kanisani, kuna mtu anaumwa kule tu, tupige maombi. Tukajikusanya kama kanisa tukapiga maombi. Tukasema tunataka atoke ICU. Siku mbili mbele akatoka ICU. Mbona mshangilie Yesu anapofanya mambo bwana wewe? Akatoka ICU. Tukasikia ametoka. Bahati mbaya walimpima vipimo vyote unavyovijua wewe, kwa sababu alikuwa nazo kidogo. Wewe huwa saa nyingine vipimo vingine vinagoma kwa sababu ndululu njuruku baba. Hamu. Simameni.